Azam FC wanacheza na Mbao FC kutoka kule jijini Mwanza, wakisafiri na kupita mikoa kadha ya kadha. Mashabiki pia wanaonekana hapa wa upande mwingine, vijana wa Mbao FC ambao hali yao si nzuri sana. Mashabiki wameachiana nafasi zile, imezingatiwa lile jambo la social distance. Ile ni ya pamoja ya kupeana mikono, lakini kutokana na hali halisi na maelekezo ya Wizara ya Afya, hawa wanalazimika kwamba wasirushiane rushiane au wasishikane shikane mikono ile. Ahmed Yabagija ndo atakuwa katikati pale, akisaidiwa na Sande Komba na Pascal Joseph, Omar Kambangwa. Kwa upande wa kikosi cha Azam FC, Benedict Haule ambaye alipita pia kwenye timu ya Mbao anaonekana na yeye vile vile ndo ataanza langoni kwenye mchezo wa leo. Salmin Hoza atakuwa pembeni kushoto upande wa Mbao, Rahim Sheikh ndo atakaa langoni na kule mbele ni Waziri Junior na Herbert Lukindo ndo akiongoza mashambulizi, wakati Jordan pamoja na kijana Pasco Frank watakuwa wakitoka pembezoni mwa kiwanja hichi kujaza zile majalo ndani. Na filimbi hiyo inaashiria mchezo wa kwanza wa kurejea kwa ligi kuu uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Kocha wa kikosi cha Mbao auondosha Shanza haraka Azam haraka haraka, Jodi anapata mtu wa Jodi anajaribu shuti la chini chini, anakamata Dali Ela Jodi katua kwenye mikono ile ya bwana mdogo Rahim Sheikh. Nado anatafuta sehemu ya kupiga, Nado inagonga mwamba ile, ikipimwa almanusura tu kidogo kwenda kwenye nyavu, lakini kagonga mtamba wa panya. Lakini watu ndio wanazozidi kupanda juu sasa. Datus Peter anaitumbukiza kwenye lango la timu ya Azam kule, nafasi la gonga kichwa kile, bado unazagazaga mpira ule, anakamata Benedict Haule, anaongonezana jambo. Emmanuel Charles anaitumbukiza moja kwa moja ile, lakini kaa uzuri anakamata goalkeeper Datus Peter anaitumbukiza ndani kule, bado inazagazaga nafasi ile kwamba ametuza ndani ya boksi. Kaa uzuri anaondosha mpira ule. Abdul Haji Omari Hamahama nakana kati anahamisha mpira ule, alikutana na kigingi. Cross ile ya Datus Peter ikatulizwa na Herbert Lukindo, lakini kabla hajapiga Abdul Haji Omari akaicheza kuondosha. Kana ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, anamwacha wa kwanza Idi Jodi anawekwa chini, akampatia Jodi. Jodi katika harakati zile akakutana na madaruga yale. Jodi target yake imeongezeka ukubwa kidogo tu. Kipagwile anaijaza kwenye lango la timu ya Mbao kule, bado inazagazaga nafasi ile, la haula, anapaiza tena kwa mara nyingine juu. Sasa nzuri sana ile katika kupress ile Jodi maridadi ile Jodi, vinapigwa visigino tu yeye na Idi Nado, weka pembeni sasa huko kwake Kipagwile. Idi Kipagwile anaiweka tena kwa Nado. Nado anaitumbukiza ndani huku katikati. Showboy Chumvi anajaribu kushuti la mbali ile la kwenda nje. Datus Peter anaiondosha. Kaichopu mbele kule kumtafuta Kauswa. Wanapata free kick Mbao FC. Enda kakita ile. Hakuna kupita hapa. Yupo chini Jordan John akipatiwa matibabu. Akionekana jukwani kule. Huku vigoma vikiwa ndo vimepamba moto. Natolewa nje Jordan John. Wapo mashabiki wapo wakifuatilia kabumbu hili. Na kadi ya njano akipewa Salamini Hoza. Amepewa, lakini sio yeye alocheza foul. Abdallah Kheri ndo amecheza foul. Amemfutia, ndio ameifutwa, refa ameifuta.
Toa maamuzi, lakini baadaye akaifuta mwenyewe na ameenda kupewa Abdalla Kheri Sebo. Karuhusiwa. Lukindo anaichopu ndani kule chini chini. Kaa uzuri. Ondosha Abdalla Kheri Sebo, saisha makosa yake yale. Wachezaji wa akiba wa Azam FC wakifuatilia kwa karibu. Thabit Zakaria Chumwi akifuatilia kabumbu. Kocha ambao akiona vijana wake namna gani, mbona kama mambo hayaendi endi hivi. Bernard Kauswa anawekwa pembeni ku rudishwe Manuel Charles. Manuel taka kuingia nao kule. Frankie rudishwa ndani ya boksi sasa, anaingiza ndani. Kauzuri anakamata goalkeeper Benedict Haule. Dakika mbili zikiongezwa. Waziri Junior. Waziri Junior anapunguza. Waziri Junior! Kati ya vijana hatari kuchungwa ambao anapiga miguu yote miwili, kulia kushoto. Ameanza haraka haraka kule. Inatumbukiza ndani kwa lango la timu ambao gonga kichwa kile bado. Na pasi ile Chimchimba inagonga mwamba kwa mara ya pili. Goal kick. Tumbukizwa mbele kule sasa. Na pasi nyingine tena kwa Simchimba na kaa uzuri na kamata goalkeeper. Inaonekana kuwa imara sana bwana mdogo Rahim Sheikh. Pango maridadi kabisa. Naam. Kabumbu ni mapumziko. Dakika 45 zikimalizika, dakika 45 za kipindi cha pili kwenda kuhitimiza au kutamatisha kabisa kabumbu kwa siku ya leo. Mechi zile za viporo viporo, na baada ya mchezo huu itabakia kiporo kimoja tu kati ya JKT Tanzania dhidi ya Yanga pale Dodoma. Pagule na mwenzake. Sharti namba 1 ili usipate maumivu sana, anasema chuchu, mwenzako anaitikia pembe. Shua Boy anaingiza pembeni sasa kule. Idi Kipagwile anaingiza ndani kule kumtafuta Idi Nado. Nado nafasi ile wanaandika goli Jody. Richard Dali Ela Jody ikimchukua dakika 2.5 za kipindi hiki cha pili kuitanguliza Azam FC katika ile kusakasaka na kutafuta alama tatu muhimu. Hatimaye wamefanikiwa kutangulia. Walikuwa wakicheza cheza tu akina Idi pale. Idi Kipagwile alimpasia Idi Selemani, akampatia Jody, Jody akaimalizia uzuri tu, ikaelekea kwenye nyavu kule. Azam FC goli 1, Mbao FC kutoka jijini Mwanza 0. Abdalla Kheri Sebo kuza mbele huku sasa, anaitumbukiza kubwa kule na pasi ile namna gani, bado inambamba. Nafasi nyingine tena kwa Jody, anapiga unapaa juu ya lango, kwenda dunda dunda, akakutana na anakwenda kwenye lango, lakini shuti lake likapaa juu. Richard Djodi. Herbert Lukindo anaichopu ndani kule kwa Waziri Junior, goal kick. Pimo havikuwa sawa sawa kwake, ukaenda juu ya lango. Herbert Lukindo, Lukindo anaichopu ndani kule, goal kick. Apita juu ya lango tena kwa mara nyingine ya Azam FC. Shua Boy kaichopu mbali kule, watu washindane kukimbia. Idi Kipagwile, Idi anamwacha mtu, anaingia nao kwenye boksi, nafasi ile kwa Azam. Idi Kipagwile, nafasi gani tena nyingine apate? Nafasi ambayo angeweza kuwachezesha wenzake wafunge, kapaiza juu ya lango. Goal kick. Andrew Simchimba anakwenda kwenye bench, cheza na Kipagwile, Weka pembeni kule kwa Salimini Hoza. Salimini aitumbukiza ndani huku, gonga kichwa kile. Jordan anaonekana kutoka, Jordan John Haji Juma, pasi yake ya kwanza, mpira wake kugusa hiyo. Haya, inatumbukizwa ndani huku. Abdullah Khairi Sebwana kwa uzuri, bado nafasi ile na babatiza mpira unagonga mwamba unaje uwanjani. Nafasi nyingine tena kwa Mbao unapenda nje namna gani shuti lile. Angekuwa na bahati ya aina yake. Jaribu shuti lile likagonga mwamba, ikakutana na kijana Haji Juma ambaye ndo touch yake ya pili kugusa mpira, lakini shuti lake limekwenda nje kabisa ya lango. Nado Sure Boy kaitambaliza ile sasa, ataiwai Salmini anaingia ndani ya box, jaribu shuti la chini chini ile ndani huko kwa Shabani Idi, naingiza ndani huku, bado Chilunda kauzuri anakamata goalkeeper Rahim Sheikh. Sukumu ile Jodi anaonekana kukamata mkono, kulikuwa na kuvutana, mmoja kashika chini, mwingine kashika juu. Kipagwile tumbukiza ndefu ndani kule, gonga kichwa kile cha kuparaza kinakwenda nje. Shabani Idi Chilunda pokonyo kabumbu lile na Idi Selemani. Haya, nafasi ile kwamba mwamuzi anasema ni foul. Alipewa pasi ile Bryson, wakati anatuliza kaja akausukumiza mguu ule Musa Gabi. Kwa ni faulu ya 12 kufanywa na Mbao FC. Anakwenda nje Idi Kipagwile na Musa Gabi. Atumbukiza ndani kwenye lango la timu ya Azam. Filimbi. Kibendera kimetikisika na inaonekana kabumbu sio mbali sana. Na sijui anataka kupigaje pale Datus Peter. Kaitumbukiza ndani kule, anakaa anaondosha. Alishuka chini huko kabisa kuhakikisha anaisaidia timu yake. Idi Selemani anaambiwa uliunawa kabla hujasukumwa. Cheza na Domayo, ameichopu mbele kumtafuta Shabani Idi Chilunda. Kaa uzuri Abdurrahman Saidi. Cheza na goalkeeper wake Rahim Sheikh. Kaulipua ule unakwenda nje moja kwa moja. Upiga kana kwamba ni fair play hivi. Yes, anaingia Midofin Clefin Hamdun. Richard Jod mfungaji wa goli pekee ambayo limesimama mpaka sasa. Hamdun ambaye ameingia kuchukua nafasi. Cheza na Bryson Raphael. Hama hama. Anaiweka tena mbele kule kumtafuta Idi Selemani Nado. Cheza na Abdul Haji Omari hama hama. Anaihamisha ndani kule, kaa uzuri. Ndosha Chiro. Bryson. Midofin na wawili, wa kwanza akamwacha Mido, bado anataka kuingia nao ndani tena, anapita katikati yao, anaiacha ile kwa Nado. Nado anamwambia nenda huku nikupe, kaenda kapewa, naye anaitambaliza pembeni huku, ameiwahi ile Herbert Lukindo. Amos Charles kwenye hatari, bado iko kwenye maya. Midofin anawekwa chini, anauacha, anaanzishwa yeye. Idi Nado anairudisha kwa Frank Domayo, nafasi nzuri kwa Azam ile. Domayo anaingia ndani ya box, Domayo sana kubadilisha matokeo. Jaribu shuti la chini chini la kwenda nje, imemalizika, lakini bado tatu ili timie 90 za kucheza. Idi Nado anapunguza mmoja baada ya mwingine, lakini anakutana na kigingi, bado ageuka nayo ile Mahundi Joseph. Weka pembeni kule, imechopiwa tena ndani, lakini inakataliwa ile. Kana kuna jambo pengine limemsibu kwenye mguu wake, simamisha kabumbu hili. Na aliingia mzima mzima ile Herbert Lukindo. Dakika mbili tu katika zile tatu za nyongeza. Frank Domayo anaibutua mbele kule kumtafuta Shabani Idi Chilunda, anang'ang'aniwa bado, nafasi ile kwa Chilunda, ndani ya box Chilunda. Pambana pambana ile. Kamshinda Musa Gabi, akabaki yeye na goalkeeper. Shuti lake likaenda juu ya lango. Rosha Chiro. Hama hama amesharejea uwanjani. Dakika ikiwa ndio ya mwisho katika zile tatu. Gabi anapoteza kwa Domayo. Domayo anatumbukiza ndani kumtafuta Shabani Idi Chilunda ndani ya box Chilunda.
Nambari 9 mgongoni inarejea kwa viwango vizuri tu. Shabani Idi Chilunda, waliokaa wameamua kusimama sasa. Bila shaka walikuwa wanataka kutoka, wanalazimika kurudi. Popati amesimama, anasema ile ndivyo inavyotakiwa. Nafasi kama zile hutaki kuziacha. Utamwa ngoma nao umenoga. Domayo aliiona ile akaitanguliza chini chini, akaitambariza hivi kimo cha nyoka. Golikipa akatoka ile Rahim Shehe. Kaambiwa pole Shehe, hii wapishana nayo. Akapishana nayo, kabumbu likienda moja kwa moja kwenye nyavu. Goli la pili kwa Azam dakika za usiku kabisa, na kabumbu limemalizika. Dakika 90 zikimalizika, angefanya nini zaidi Waziri Junior? Akapambana kadri alivyoweza, lakini bado mashuti yalolenga lango ni 6 ya Azam, hawajafanikiwa Mbao kufanya hivyo. Yalokwenda nje ni 10 kwa Mbao, 16 kwa Azam. Bado haelewelewi, hatamani hata kutoka uwanjani Waziri Junior, lakini ndo hivyo. Kabumbu likamalizika dakika 90, Azam FC magoli 2, Mbao FC 0.